Shalom, shalom wandugu wapendwa, ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba kwa wale wenye hawanifahamu. Yaani nakuja kwenu kuleta yale ambayo Mungu ameniambia niwaambie. Tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye huruma, Mungu wa baraka, ninakuinua Bwana, ninalinua jina lako Baba. Nasema asante kwa kuniwezesha na kunifikisha mahali hapa muda na wakati kama na huu. Baba, sio kwa uweza wangu, hakuna jambo ninaweza nikajifanyia peke yangu kama sio kwa mapenzi yako. Mungu unaishi mahali pa mbingu, ninalinua jina lako, ninasema asante kwa yote. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye rehema, Yesu Kristo ambao ulipana ukabaki moyoni mwangu, ninakuinua Bwana, nalinua jina lako. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninasema asante kwa yote Bwana Mungu, muda na wakati kama na huna ukabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu Roho Mtakatifu wako ili kuniongoza, acha awe kiongozi Mungu wa maisha yangu, usiniache kama la kunipitia Baba. Naomba na kuamini, asante kwa maana yote ambayo nitayanena Mungu ni wewe ambaye kiongozi wangu. Naomba na kuamini, amina. Ndugu zangu wapendwa, nina ushuhuda kidogo ambayo nitaenda kuwapatia, kwa sababu kama gisi Biblia nasema hakuna yale ambayo tunaweza tukayafanya kwa nguvu zetu, lakini tunayafanya kwa nguvu za Mungu. Nitaimba kwanza wimbo wa wokovu katika kitabu namba ya 147, 147, 147 inasema: Mwenyezi Mungu wa zamani zote ni kimbilio la vizazi vyote, katika vita anawashindia na kuokoa watu wake wote. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani anatushindia. Kwa shangwe kubwa tumusifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote aliokoa watu utumwani kwa njia kavu katika bahari, wakafikishwa ng'ambo kwa salama. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani anatushindia. Kwa shangwe kubwa tumusifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Karmeli alishinda yule Baali, akasikia ombi la Eliya, katuma moto juu ya sadaka. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani anatushindia. Kwa shangwe kubwa tumusifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, akawa naye Daudi vitani, akitupia jiwe Goliati, shujaa alikufa mara moja.
Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani anatushindia. Kwa shangwe kubwa tumusifu na tumwimbie Mungu wetu. Wandugu wapendwa, kwa kuimba kwangu wimbo ni ushuhuda mkubwa. Ninataka kuzungumuza yale ambayo Mungu amenitendea, amenifanyia mambo ya ajabu, mambo ya ajabu ambayo hakuna mwanadamu wote ambaye angeweza kuyatenda katika maisha yangu. Mungu alinifanyia makubwa. Ukisikia gisi inasema, verse ya kwanza inaongea kuhusu yani wakati wa shida, wakati wa vita ni Mungu tu ndio mwenye anaokoaka. Verse ya pili nasema aliwaokoa wana wa Israeli akawavusha ngambo ya pili kwa salama. Ya tatu inasema kwa ajili ya manabii wa Baali, Eliya alijikuta peke yake, lakini Mungu alisikia ombi la Eliya. Na verse ya nne inasema kwa ajili ya Daudi, Daudi shujaa mkubwa alikufa, Goliati alikufa. Daudi mtoto mdogo hakukuwa na uwezo. Daudi alikuwa ni Goliati angemkonzola kosi na anakufa, lakini jua makubwa, mambo makubwa ambayo Mungu aliyatenda kwa ajili yake inakuwaga ni jambo la ajabu sana, na ndio kenye kilituma naimba hii wimbo. Mbele nianze benye kuongea yale ambayo Mungu ndio ananifanya leo nitoe ushuhuda, nioneshe ukuu wake. Jamani, siwezi nikafanya mchezo na huyu Mungu, siwezi nikamchanganya, siwezi nikafanya muzaa na Mungu, sababu ninajua mahali kwenye Mungu alinitoa. Naenda kusoma katika kitabu cha Isaya, Isaya 8, Isaya 8 na verse yake ya 20. Tusikie Isaya anatuambia nini. Isaya 8, Isaya 8:20. Inasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi kulingana na neno hili, bila shaka kwa hao hakuna asubuhi. Amena, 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 amena. Ninaikala hapa ili kusema ushuhuda, kutoa ushuhuda, kusema yale ambayo Mungu alinitendeaka na hadi sasa yenye ananitendea. Na kama ninasimama hapa ni kwa sababu Mungu anataka nikwambie wewe mwenye uko mshida, yale yote yenye uko unapitia mu nikuoneshe kama ni mambo ya kawaida. Ni kawaida. Mungu ni mkubwa zaidi kuliko chenye uko unapitia ndani. Mungu ni mkuu zaidi kwenye baba yako, mama yako, mtoto wako, jirani, kwenye we mwenyewe hauwezi ukaweza. Mungu anaweza. Kama anashukaga kuzimu kuokoa wale wa satanisti, Mungu anaweza kukokoa na weye. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote kwa Mungu yanawezekana. Mambo ni haya. Nilikuwa na ujauzito wa tatu. Ikafika wakati nilienda kwa daktari, akanambia kila kitu kiko sawa. Lakini jambo la ajabu, nikakuja nikaumwa kama wajawazito wengine. Nikaumwa, nikaenda kwa mganga. Kwa mganga wakanambia nipumzike. Nilipopumzika moyo asubuhi, kukakia mtu mwaka kia akanisalimia. Hii ushuhuda niko nasema kuna watu wenye wanaijua mzuri sana, haiko ya mpya kwao. Si ati haiko ase niliwaongelea, lakini waliishi. Mtu akakuya alinisalimia, tulikuwa watu wawili vya miomba yangu iko Denmark. Tulikuwa naye huyo mtu akanisalimia, mimi mwenyewe hakusalimia mwingine, akaenda. Ndio mtu alikuwa atumika na vya miomba yangu. Sasa wakafanya nini wakati alienda? Wakati alienda nikabakia pale nifikiria, niliona ni jambo la kawaida. Nilikuwa naomba lakini Haikukuwa ile ya sana, ni maombi ya kila mtu yenye anaombaka. Lakini neema ya Mungu tu kama inakuangukiako, ninakuangukiako. Mungu anakuaga Mungu wa rehema, anakuaga anatuneemisha kila siku. Alafu sasa akaenda. Nilikuwa sawa tu ninaongea, niko sawa. Ilipofika jioni, masaa kama saa 10, masaa 10, saa 11 hivi, ndugu yangu, mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika. Nilipata baridi kwenye nilikuwa naishi Kakuma. Wenye wanatoka Kakuma wanajua stori za Kakuma. Kakuma kuna joto la ajabu, lakini mie nilipatwa na baridi ya ajabu. Mwenye alikuwa jirani kukitanda alikuwa ni dada mmoja Msomali, ndio alikuwa jirani yangu. Ule dada nani, walitafuta mablanketi na mablanketi hazifanye kazi. Ilikuwa ni baridi ya ajabu. Ikake ikafika masaa moya hivi nikalala, nikapatwa na usingizi. Sasa kupatwa na ule usingizi nikakuwa niko naota juu Kakuma Basomali bako bengi sana venye habana hesabu. Nikakuwa niko naota bako bananiambia, bako wanasema niona bandugu yangu balikuya banakia kunikamata. Kumbe mie banaanza kunikonsidere kama niko mufu, nilishakufa. Niko nalota vile, nasikia banasema, banaongea Kisomali, lakini ninasikia kila jambo. Ile neema Mungu alinipatia hayo katika ndoto na kwaga najua kitu gani kenye mtu anaongea. Alafu niliposikia yale nani, niliposikia vile banasema sema bandugu yangu batanifichika, bakikia kunitafuta bambie bandugu yangu kama nilikufa, lakini hawajui kwenye maiti iko. Sasa wakati nisikia vile nikafika nashtuka mbusingizi, nikaanza ita bwana yangu. Niko namwambia njo vile Basomali wanataniua. Niko maki niko sasa mwenyewe nilitoka tu fasi mwa hivi. Sio hata kile kinaendelea, sina reserve na sababu kama ile hospitali kwa nala Basomali. Nikamwambia bwanangu hivi, Basomali wanataniua. Uke kuni sauve, uke kunikamata. Ilikuwa kwa usiku wa sana wenye mume wangu hawezi akatoka, ambulance haiwezi kumuleta, ambulance haiwezi kumuleta. Manake hakuna tamu aina, alikuwa na watoto wengine kwa nyumba. Nikawakia pale, Basomali balianza nisomea dua. Hakukuwa Msomali mmoja, walikuwa wengi wenye hawana hesabu. Ujambie tu hospitali za munani, wengine wanalala chini, wengine wanakaa na mafamilia zao, walikuwa wengi. Akini yule dada mwenye alikuwa jirani yangu alikuwa ananitetea, anamwambia si ana kosa, siwe nini na nini. Mie bali nisomea dua, mie humu unaona nilisomewa dua. Nilisomewa kuko mtu niliongea naye hiyo neno akanambia sema uko na neema ya Mungu, juu wakikusomea dua ukwage unaishi. Mie bali walikuwa wengi, walipanda walishuka wakanisomea dua. Ikafika wakati nikatoka nje, natoka mkitanda naenda nje. Bandugu yangu, munasemaka niliomba maombi, niliambia Mungu, we njoo linitosha Kongo kanileta Kenya, maiti yangu haitabakia Kenya. Nilikumbuka kama nilikuwa na watoto nani ya watoto ilikuwa ishaenda, nilikuwa na majina sijui majina za watoto yangu binafsi. Nilikuwa na watoto yangu wawili na mdogo wangu mmoja. Niliwasahabu majina, lakini nilijua kama niko nao. Nikasema Mungu, leo nikikatika hapa na natelelea wale watoto. Nikamwambia Yesu, Yesu, wewe njoo ulishuka kuzimu kamnyang'anya shetani fungulo. Niko hapa. Si relma uliendaka na ukafanya, na mie niko hapa. Unikumbuke. Niliambia Mungu, wewe amba nisikukumbuka jina ya Danieli. Jina Danieli sikukumbukaka. Danieli mwenyewe balituma munani mtundu la simba. Sikukumbuka jina Danieli. Lakini nilijua kama nilikuwa najua kama kuko vitu fulani vyenye Mungu alifanyaka. Niko nakuambia hii wewe mwenye uko mshida unaona kama unafika mwisho, hauyafika mwisho. Kuna Mungu mwenye anakuwa anarudisha, anarestore kila kitu. Nikaambia Mungu, wewe ambaye ulimtoa Danieli katika tundu la simba, na mie niko hapa, uniokoe. Ndugu zangu, Serumu ilikatika, maji ilikuwa yapiti, wa mganga walinikimbia, macho yanaanza kutanana. Na kama ni hatari, niko nakwambia usikate tamaa. Mungu iko. Bado kuna ishara ambazo zinatendeka. Mungu ni Mungu wa ajabu. Mungu mwenye anitosha katika ile hali ya mauti na watatoka. Nilikuwa naanza kujinyea, maji yanateremuka hivi. Kumbe unakuaga mtu saa bado uko na pumzi, wakati uko na afya ndio unakuaga mtu. Ni utu uliisha, lakini nilibaki na akili ya kujua kama kuna Mungu. Nilibaki na akili ya kujua kama Mungu yuko. Mungu yuko. Niliomba maombi ingine, nikasema Mungu, ni maiti yangu ikibaki hapa, manake haukuwake. Niliambia Mungu, wewe ndio ulinitoa Kongo kanileta Kenya, na hapa mie maiti yangu haibaki, na nikibaki hapa manake Mungu hakuwake. Nilifika mwisho. Niliona pale hata ningeita mume wangu akunisaidia, mume wangu akukuya, alisema hakuna gisi, hakuna mwae juu ya kuogopa pia babandi, hawezi anza njia aki anifate. Batoto wenye tulikuwa nao wote wadogo. Hakuna gisi, singeta babangu akie kuniokoa, hata mamangu angekuwa hangeniokoa. Niko nataka kukwambia wewe mwenyewe ushakata tamaa, unaona kama ishafika mwisho, yafika mwisho, bado kuna Mungu. Kuna Mungu angali na uwezo, iko na uwezo katika kila jambo. Nilifika kumwisho. Nilifika mwisho, bado wananiombea, wadaktari kwa wamenikimbia, wananiacha na serumu imesha stop, haipiti, maji hayapiti tena. Na wadaktari wananikimbia, yani hapakuwa tena uwezo, wanaona nimeenda. Lakini nilililia Mungu wa mbinguni. Kukakuwa mama mwingine Kongolizi, ndugu yangu ako hapo Canada, mama Edward, alikuwa na mtoto naye mgonjwa kabisa zaidi. Akina alikuja kwanza, wakati aliitwa kuna ndugu yako kule hali si mzuri, alikuja kwangu, akakuja akanivua zile nguo nilikuwa navaa, akanivika zingine. Nikamwambia mama Edward, umwambie bwanangu anichungie watoto mzuri, mimi nakufa. Nakufa. Kisha kuomba haya maombi yote, nikamwambia nakufa, mwambie bwanangu anichungie watoto. Mama Edward akanambia, Mungu mwenyewe unamtumikia, Mungu mwenyewe unamuombaka, haitafanyika. Akaninawisha, akanitia kukitanda. Ile tu kuingia kukitanda, akaambia ule nani nasi mwenye alikuwaga pale, akamwambia umupatie dawa. Siwezi kukwambia nipatia vidonge ngapi, vilikuwa 4 nikikumbuka, 4, lakini sikumbuke vilikuwa vidonge gani, ni gani na gani, sikumbuki. Akafanya nini? Wakati walinipa hizo vidonge, siku nani hazikuingia, sijui kama zilifika kutumbu. Nilimeza tu hivi zikafika zina nani, nikaanza tapika. Ndugu zangu, nitapika panzi. Panzi mzima na nitoka. Nilipona kifo. Nilipona kifo. Mie huyu mwamu naona nilirudilia kaburi na hiyo na hivi. Nitapika panzi. Kisha kutapika, nikaenda nikapumzika kadogo, nikasikia sasa ile joto ya utu inaanza kuingia. Wakati ile joto ilikuja, nikafanya nini? Nikaamuka nikiimba wimbo. Wimbo wenyewe niliamuka, unasema hivi: moyo wangu ulijaa hofu, jaribu ziliponizunguka, macho yangu kamtazama Bwana Yesu kimbilio. Yo Mungu kwetu ni kimbilio na msaada uonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada Uonekanao tele wakati wa mateso. Nikamaliza kuimba wimbo, nikazunguka sale yote, ile ward yote nilizunguka, nikamaliza, nikaenda nikasalimia mahali wanasi walikuwa wanakaa, nikarudi nikakaa. Nilipokaa, na kama kuko dada mwingine mwenye alikujaga nisaidie wakati anaitwa Gilene, iko mu Iowa. Nasema kuna watu wenye waliishi hii ushuhuda. Huyo dada akakuja akamwanga vile vitu ambayo nitapikaka. Alafu Mungu akanisaidia nikaamuka, nikarudi nyumbani. Sasa fununu zikakuwa mingi, watu wakaongea, ni kawaida watu kuongea. Watu walipoanza kuongea wananiuliza, kuna mtu alikia kuniuliza iko Australia Msombwa. Aliniulizaka hivi, Nicole utapika panzi. Nilimuuliza hivi na mie, kuna jambo lenye Mungu hawezi kulifanya. Unaona kama kitu akikukufikia weye, hauwezi ukajua kama mtu mwingine anaongea ukweli. Kama haiko kwako wala haiko kwenu, hauwezi ukaamini. Wakati mtu mwingine anashuhudia, unasema hayo ni yake. Wakati mtu mwingine anaongea ukuu makuu ya Mungu, huamini. Hiyo ndio shida yenye wanadamu tuko nao. Nilimuuliza na mie, kuna jambo lenye Mungu hawezaki. Nilimuuliza hilo jambo. Alibakia kinywa kimefungwa. Lakini ningekufa baadaye ndio angekuja kusema se tungejua tufanye vitu hivi. Lakini Mungu hakuruhusu nikufe. Na ndio maana leo ninasimama nikie nishuhudie. Najua kama ni mengi zaidi yenye nilipita mo. Nilipita katika mambo mengi. Niwaambie sasa habari gisi shetani anakuwa mchonganishi. Shetani ni mchonganishi sana. Kisha pale kukakia nini? Nani wale wa Somali walikuwa waniombea dua, waliamka asubuhi wote wanakuja, sister, uko poa, uko salama, uliamka? Nikasema shetani. Yaani shetani alikuwa anataka anivuruge nione kama hao watu sio watu wazuri, ni watu wabaya, na kumbe yeye ndio alikuwa anafanya zile mbinu ili nipitilizie, lakini Mungu hakuruhusu. Mungu hakuruhusu. Kama mie naongea saa hizi, nataka nikwambie kama maisha yangu siwezi yachanganya na kitu chochote. Siwezi changanya maisha yangu na kitu chochote kwa jambo kubwa kama hili lenye Mungu alinifanyia maisha yangu. Najua kama ni mengi, sababu tokea nizaliwe nimepitia mengi, mengi na akose ni mengi zaidi kuliko haya. Ni mengi. Na najua kila mtu ana ushuhuda, lakini ina depend na jinsi unauchukulia wako. Mimi niliona ukuu wa Mungu. Niliona ukubwa wa Mungu. Mungu ni mkubwa zaidi katika maisha yangu. Mungu ni mkubwa sana. Na ninamtia Mungu katika kila jambo la maisha yangu. Siwezi jichanganya, siwezi jivuruga, siwezi gusa dawa. Hata kama wanasema kaseme bako wanaipana mundoto yangu haitakamata. Juu kenye Mungu alinifanyia ni kia maajabu. Haviwezi, haviwezi. Ninatumikia Mungu aliye hai. Mungu alitoa katika ile shamba la mauti, na ni Mungu ndio mwenye ataendelea kunionekania. Mungu hata niacha, na mie siwezi kumwachisha kwa mbamba na Yesu ile yenye Patrice aliimbaka. Na zamba na Yesu, na za ya Yesu. Na kotika ete, ata mokolo mukete, ata mokolo moko, na kotika Nzambe nanga te. Mungu alifanyia makubwa. Ninajua ni mengi na mpaka hivi bado naendelea kupitia, lakini haya yalikuwa makubwa zaidi. Nilipona kifo. Nilipona kifo akose kama leo singepata ya kusema. Basi nitaongea na misha kwa kaburini. Singeongea kitu. Mungu ni mwaminifu sana. Wakati ile iliisha, kisha baada kidogo mtoto akakia akakufia mtumbu. Mtoto kukufia mtumbu ikafanya nini? Na wakati mtoto to alitoka, na njoo nikafika na kuya Marekani, na njoo ilikuwaga mambo yenye Mungu alifanya juu mtoto atoke pia, nayo yalikuwa magumu sana, marefu, sababu alikuwa aishakufa, na mimi sijui kama mtoto alishakufa. Nilijua tu kama kila kitu kiko sawa, na gisi hali ilikia kubadilika, na Mungu tena akanifanyia ingine ishara, huyo mtoto naye tena akatoka hivyo, sikufanywaga upasuaji wowote. Akisha pale kufanyia nani mtoto kutoka, kisha siku kidogo flight yangu ikatoka, nikakuja Marekani, na njoo Yote yenye nilikuwa nao kwa leo. Ninajua kama shuhuda ziko nyingi, lakini hii kwanza ndio Mungu alitaka kwanza nikwambie wewe ambao uko unakata tamaa na kuona kama unaenda kufa, akose una ugonjwa wa ukimwi, akose una ugonjwa wa kansa wenyewe umekumaliza na waganga wanakuambia unabaki na siku chache, bado kuna tumaini kwa mwenyeko na Yesu Kristo. Kuna tumaini kubwa. Unapasha kumtegemea Mungu. Mungu anawezeshanaka mkila jambo. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Ukisimama na hiyo imani na kujua kama Mungu kwetu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu. Mie nilipona kifo. Nilipona kifo cha wanadamu. Mungu hakuruhusu. Ninajua kama ningali na njia ndefu. Ningali na njia ndefu na ningali na mambo mengi ya kufanya na huyu Mungu. Na njoo kwa maana hakuniacha niishi juu nianze fanya bukaramusi, juu nianze fanya maneno yangu. Aliniacha niishi juu anajua kama kuna kazi ambayo bado iko mbele yenye inatarajiwa, yenye anatarajia nimfanyizie. Asante sana. Mungu abariki kila wote ule mwenye ataangalia, mwenye atasikiliza ushuhuda huyu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Ninawapenda zaidi. Kuna shabaha kwa huu ushuhuda, haukutolewa bure. Asante sana.